Kwa hiyo yote haya anayesema nayajua yametokea, lakini mbaya zaidi, kabla Dr. Magufuli hajaingia, watendaji wetu wa serikali walivuruga sana sekta hii sana, na hata hapa Kahama wako watendaji waliovuruga sana hapa. Mambo makubwa yamefanywa na watendaji, wafikishwe kwenye vyombo vya sheria. Wa kwanza ambaye kesi zake nyingi nimezisoma hapa kabla sijaja na nilipokuja, anaitwa Charles Kitalia. Huyu halmashauri nasikia mmemfukuza kazi, haikustahili kumfukuza kazi. Huyu ilibidi akamatwe, ashtakiwe kwa matumizi mabaya ya serikali, ya madaraka ya serikali. Kwa hiyo naelekeza hapa, kama watu wako wa polisi wapo na TAKUKURU, wamtafute kokote anakopumzika hapa Tanzania, Charles Kitalia arudishwe, ashtakiwe kwa matumizi mabaya ya ofisi yake na kuisababishia hasara serikali. Huyu amekwenda kutoa ofa kwenye eneo la serikali linaloitwa Mwagwa, akijua kwamba ni eneo la serikali. Ametoa ofa kwenye eneo la serikali na kusababisha maumivu, kwa sababu ofa zinazotolewa kwenye maeneo ya serikali hazikubaliki. Sasa akamatwa, aelezwe kitu gani walimuhonga au kitu gani kilichomfanya atoe ofa kwenye eneo la serikali, ashtakiwe. Lakini pili, ametoa ofa kwenye buffer zone ya Igomelo. Nani alimtuma? Akijua kwamba hilo eneo halihitaji kumilikishwa. Lakini tatu, aliuza eneo la serikali kwa kampuni inayoitwa Vumilia Agriculture. Hili eneo lilikuwa la ushirika, lakini rais mwaka 95 alilifuta hili eneo. Kwa hiyo lile eneo ambalo nasikia lilikuwa na majengo ya ushirika, lina masoko, ni eneo la serikali, kwa sababu mimi na nyaraka zote kwamba eneo hili lilifutwa na Mheshimiwa Rais mwaka 95. Kwa hiyo ni mali ya serikali mpaka leo. Kabla sijaondoka hapa Kahama, nitatoa maelekezo ya namna ya kulitumia hilo eneo. Kwa hili ni tangazo langu kwamba lile eneo la soko ni mali ya serikali. Kuna watu hapa wanajiita jitegemee, wameandika hapa kuja kuniona. Sasa nasema msije hapa, kwa sababu hata nyie mnaomba hamna haki. Hili eneo lilifutwa na serikali, lakini afisa ardhi huyo huyo alijimilikisha kwenye kampuni ya Vumilia akiwa kazini, na yeye akachukua share. Unawezaje ukafuta alafu ukachukua share? Kwa hiyo naahirisha mambo mawili. Eneo la Mwavwa wanaohusika, kesho nitakwenda site, na eneo la Vumilia kesho nitakwenda na viongozi wa halmashauri site na wale waliomilikishwa, halafu nitawaelekeza namna ya kutumia ile eneo, lakini natamka kwamba lile eneo ni la serikali.